Kwa mkoa wa Mwanza mpaka sasa, nyie mliopewa kazi ya kuuza na kusambaza sukari, tuna tani 254.5. Bei ilishakokotolewa kwamba sukari hapa ukiuza jumla utaanzia 2650 mpaka 2800 jumla, na ukiuza rejareja ni 2800 mpaka shilingi 3000.
Kutokana na serikali kutoa bei elekezi ya sukari nchini, mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla amesema Mwanza hakutakuwa na uhaba wa sukari, kwani tayari tani 254.5 za bidhaa hiyo zimeanza kuingia mkoani humo ili kutatua kero ya uhaba wa sukari kwa wananchi. Makalla ameyasema hayo alipokutana kuzungumza na wafanyabiashara wa sukari wa jumla na rejareja na viongozi mbalimbali wa serikali mkoani Mwanza.
Kwetu sisi ni mkoa wa Mwanza, Simiyu imetajwa na bei zake zimetajwa. Mwanza, Geita, Shinyanga, Simiyu na Mara. Kwa hiyo tangazo la serikali namba 40B halikuishia amri ya bei elekezi, lakini ilitengeneza jedwali la bei elekezi kwa mikoa hiyo. Na kabla hajatoa sukari Dar es Salaam, bodi ya sukari ilichofanya ni kutuma orodha na namba za simu za makampuni waliopewa kazi ya kuchukua sukari Dar es Salaam na kuipeleka katika hiyo mikoa na namba zao za simu. Na ndio maana baadhi yenu niliwapigia moja kwa moja kwamba najua umepewa sukari tani kadhaa, nimepewa namba yako ya simu, najua gari sasa hivi inapakia, najua sukari itafika Mwanza lini. Lakini niliona baada ya kuwapigia mmoja mmoja, tukutane kwa pamoja na niseme nanyi kwamba kwa mkoa wa Mwanza mpaka sasa nyie mliopewa kazi ya kuuza na kusambaza sukari tuna tani 254.5. Maana yake tani moja si kilo 1000. Maana yake ukizidisha hapa kuna kilo 254,000 zimeletwa katika mkoa wa Mwanza. Na bei elekezi, bei ya jumla, mkileta hiyo sukari imeshakokotolewa huko, na ndio maana uliamua kununua sukari iliyoagizwa. Bei ilishakokotolewa kwamba sukari hapa ukiuza jumla utaanzia 2650 mpaka 2800 jumla, na ukiuza rejareja ni 2800 mpaka shilingi 3000. Hilo ndo tamko, tangazo la serikali na jedwali lake, na nitawapa kopi. Nimewaunganisha na wakuu wa wilaya kwa sababu changamoto ya sukari inapotokea ni kero kwa wananchi, na mkuu wa wilaya ndo anayemwakilisha rais hapo, na kwa mkoa ni mkuu wa mkoa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nimekuja kutangaza kwamba sukari imeanza kuingia katika mkoa wa Mwanza tani 254.5, na bei elekezi tumeshaielekeza kwamba ya jumla ukiuza jumla uza 2650 mpaka 2800, na ukiuza rejareja kwenye maduka rejareja ni shilingi 2800 mpaka shilingi 3000.
Kadhalika, kiongozi huyo amewataka wakuu wa wilaya kuhakikisha wanawasimamia wafanyabiashara katika maeneo yao kufuata bei elekezi kama ilivyoelekezwa na serikali.
Kwa hiyo wakuu wa wilaya mkasimamie sasa jambo hili katika wilaya zenu, na mimi nimeliweka kiufundi zaidi kwamba tarehe 4 naanza ziara ya jimbo kwa jimbo. Swali langu la kwanza nitakuwa nauliza wananchi, bei ya sukari katika jimbo hili ni shilingi ngapi? Ndio nitakuwa nafungua mkutano na wasikiliza wananchi. Maana yake nikisikia kwamba rejareja ipo 3300, ipo 3400, usimamizi katika eneo hilo haupo. Kwa hiyo nitapita jimbo kwa jimbo kufuatilia swala hili la upatikanaji wa sukari na bei zake. Serikali ipo tayari kwa dirisha hili lililofunguliwa la kuagiza sukari. Wameagiza sukari nyingi kwa maana ya mahitaji yanayohitajika katika kipindi hiki mpaka tutakapofika uzalishaji. Kwa hiyo ukimaliza sukari yako, maana yake sukari ipo ambayo imeagizwa wewe kwenda kuifuata na kuiuza kwa bei hiyo. Kwa hiyo nimalize kwa kusema niliona, kwa sababu mmoja alikuwa ananiuliza, sasa ndio umesikia na umepewa namba yangu kwamba nimepewa sukari, naomba bei sasa nijue. Nilimwandikia kwenye message, lakini nikasema nitaandika wote. Lakini pia tulitaka waandishi wa habari walibebe jambo hili kwamba serikali imechukua hatua, sukari tayari imeanza kuingia mkoa wa Mwanza. Mpaka sasa tuna tani 254.5 na tutaendelea kupokea sukari zaidi, na kadri majina yatakavyokuwa yanakuja tutaendelea sasa kuwaambia wale kuhusu bei elekezi. Ni matarajio yangu kwamba mtatoa ushirikiano kwetu.
Baadhi ya wafanyabiashara walioshiriki kikao hiki wameahidi kufuata bei elekezi kama ilivyoelekezwa na serikali.
Kwangu mimi nilikuwa na matarajio ya kuuza na 153,000, lakini kulingana hali imeshagoma na serikali imeshaweka mikakati ya kuuza hiyo bei, tutauza ili itabidi turudi kwa bosi wetu tukamuombe kwamba bwana, tunaomba tuuzie bei kulingana na soko lililopo na serikali inavyotaka. Yeye mwenyewe ndo anajua kwamba aliponunua kule nje alinunua kwa shilingi ngapi, akasafisha kwa shilingi ngapi, na ndio maana serikali ikamruhusu kuingiza sukari Tanzania, na anatakiwa auze kwa uhadisia kwamba nikimuuzia au muuzaji anayechukua mifuko 200 au 500 anatakiwa naye akapate pasenti. Sio kwamba mimi nimenunua sukari, unaona, nimenunua sukari alafu yeye ifike tena hapa auzie bei ya 140,000, wakati yeye ameniuzia Dar es Salaam ikiwa na bei ya 140,000. Je, ina maana mimi ni mjinga wa kwenda kununua kitu kwake? Si bora ningenunua hapa kwake nikawa nauza hata 141,000.
Kwanza biashara ni sasa hivi ni kama wito, tunajaribu kusaidia wananchi ili wenzetu. Kwanza kuna Kwaresima, kuna mfungo wa Ramadhani. Tulijaribu kujitoa zaidi ili wenzetu hao Wakristo na Waislamu wasipate tabu sana. Tungepata hata kidogo tu zaidi ya 140,000 weke na 10,000 ile ya nauli 11, tungeuza hata 151 na 55, 160,000 ilikuwa inatosha. Yani na sisi tumejitoa kuwafuatia wale ili nawe wanufaike, wasiendelee kupata shida sana, kwa sababu mtu mmoja hawezi kufuata mfuko mmoja Dar es Salaam, mtu mmoja hawezi kufuata kilo moja Dar es Salaam. Sisi tunajitoa kama watu tunaosaidia kuleta ahueni hata 33
Yani kwa kilo mi naenda kununua kilo moja.
kwa kilo, anaweza kuuza 33, namlipa
Nanunua shilingi ngapi? 3,300.
3,300, 3,000.
Taarifa ya Jamali Jafari imesomwa studio na mimi William Kasanga. Hii ni News Update Media.